Yesu vigelegele. Haleluya, haleluya. Somo langu la leo lina kichwa cha habari kirefu kidogo, lakini ni kichwa ambacho kina maana. Na sijui kama alipata kule. Very good, very good. Ni kirefu kidogo lakini kina maana na nitajaribu kuweza kueleza. Nataka unisikilize kwa makini. Sitaongea muda mrefu. I'm not going to talk that long, but I want you to pay attention for the few minutes that I'm going to talk to you. Kwa dakika chache naweza kwenda kuzungumza na wewe, naomba unisikilize sana. Nitafupisha vitu kwa sababu muda umekimbia. Somo hili ni somo la muhimu sana. Na wengi tumeingia katika mazingira magumu, tukajikuta katika machungu, tukajikuta katika hasara ambazo kama Mungu angeweza kutusaidia tukajua mapema, tusingefanya maamuzi ambayo tuliyafanya. Somo letu la leo linasema itambue hasara na uchungu ulioambatanishwa na unachokipenda, uikimbie. Ukimbie nini? Ikimbie hiyo hasara na ukimbie huo uchungu. Nitarudia tena, itambue, kwa sababu usipoitambua ukaelewa hasara, ukaelewa machungu yaliyoambatanishwa na unachokipenda sana, utaendelea kukipenda kitu hicho kwa sababu hujui kuna machungu gani na kuna hasara gani utazipata kama utaendelea. Kwa hiyo katika kuweka maana ninayoitaka mimi, nimetumia maneno haya ya Kiingereza nikasema become conscious of the losses and the pain attached to what you have fallen in love with. Escape from it. Nina maneno machache ambayo napenda tuyaangalie. Neno moja tuliangalie maana yake, linalonisaidia kuweza kuendelea kuyasema haya ambayo Bwana amenipa kuwashirikisha leo, na tuna mistari mizuri sana ya kusoma itakayoweza kutusaidia. Neno moja tu, neno consciousness. Tutaangalia maana ya neno consciousness. Neno consciousness, neno hili consciousness, naomba unisikilize tena kwa ukaribu zaidi. Neno hili consciousness nimelitumia katika kichwa cha habari cha somo kwa sababu ndilo linabeba maana ya lile neno ambalo nimelitumia katika kutafsiri jina au kichwa cha habari. Consciousness, the state of being awake and aware. Vitu viwili. Ni hali kwanza ya kuwa umeamka au umetambua, halafu kwanza umeamka, halafu unatambua mazingira yaliyopo karibu yako au vitu vinavyokuzunguka. Mambo mawili. Kwanza umeamka au akili yako inafanya kazi vizuri, alafu cha pili unatambua. Ulishawahi kuona mtu amezimia? Simewahi kuona mtu amezimia? Mtu aliyezimia hajui yaliyomzunguka, hajui yaliyokaa pembeni yake. Akirudi kutoka kwenye kuzimia au akizinduka, tunasemaga, ndipo anaweza kutambua watu, kutambua yuko wapi. Na wakati mwingine inaweza ikamchukua dakika moja kuweza kujaribu kutambua vinavyomzunguka. Consciousness, the state of being awake, number one, and aware of one's surroundings au your own surroundings.
Watu wa Mungu, kanisa la Mungu, leo inasikitisha sana afya na hali ya Wakristo na kanisa kwa ujumla inavyoendelea sasa hivi. Ninapenda kugusia, sijui Kiswahili tunasemaje, mtanisaidia, the five senses of a human being. The five senses of a human being. Sijui mnasemaje kwa Kiswahili, mnikumbushe kidogo.
Milango mitano ya hisia.
Milango mitano ya ufahamu. Thank you so much. Nina wakali hapa ndani, nina wakali. Milango mitano ya ufahamu. The five senses of a human being. Hii milango mitano iko katika mwili na nafsi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna tafsiri yake pia na kuna maana zake pia, ambapo kanisa na Wakristo leo tungeweza kuelewa ulimwengu wa roho na maana na tafsiri za five senses au milango hii mitano ambayo ni muhimu kujua namna ya kuitumia ya rohoni. Wengi tusingekuwa mahali tulipo na wengi tusingepitia tuliyoyapitia, na hata huko mbele tunakokwenda tusingeweza kupita ambako hatutaweza kufika au kupita mahali ambapo pana matatizo. The power of the five senses in the spiritual realm. Hii milango mitano Mungu aliiweka alipokuwa anamuumba mwanadamu. Kitabu cha Zaburi kinasema alitengeneza mwanadamu, akamtengeneza tumboni, akamtengeneza, akampa vitu vyote, akampendezesha ndani ya tumbo. Ukiwa mtoto mdogo, kimoja kimoja kinatengenezeka. Hii milango mitano ya ufahamu, unapozaliwa tu, ukizaliwa tu. Mimi sijui Afrika, sikumbuki nilipokuwa nazaliwa kama walifanya hivyo, lakini hapa Marekani, unapozaliwa mtoto anapotoka tu tumboni wanamkagua hapo hapo. Nakumbuka? Wanamkagua hapo hapo kutaka kujua kama hii milango mitano inafanya kazi sawa sawa. Kwa nini? It's very, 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 very serious if one of them is not working correctly. Ni hatari sana kama moja ya milango mitano haifanyi kazi sawa sawa. Give me some volume here, Joe. Kwa hiyo mtoto akizaliwa wanaanza kumkagua. Wanakagua kama anaweza kusikia, wanakagua kama anaweza kuona, wanakagua kama anaweza kunusa, wanakagua kama anaweza kugusa akaelewa, na wanakagua kuona kama anaweza akatesti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na milango hii mitano, kukukumbusha kwa wale ambao labda unaweza kuwa umesahau kidogo, orodha ni hii hapa. Orodha ni hii hapa. Nimeiandika, nataka nifuate kama nilivyoiandika, tuweze kuifuata kama ambavyo nimeiweka. Hivi ndivyo nilivyopangilia mimi, lakini inawezekana mtu mwingine amepangilia vitu vingi tofauti kidogo. The eyes, macho, kuona kama yanaona. The ear, kuona kama sikio linasikia. The nose, pua, kuona kama unaweza kunusa. Namba 4, the tongue with the mouth, to taste. Ulimi au mdomo, kuona kama unaweza kutaste kila kitu mtoto. Na cha tano ni the touching by the hand, kuweza kugusa na kuelewa. Bwana asifiwe sana. Sasa ninavyoendelea mbele, nataka uweze kuelewa muunganiko ambao umewekwa wa muhimu sana. Macho ni ya muhimu sana.
Macho yanapewa nafasi ya mbele sana. Kuna vitu unaweza ukakosa usipate matatizo makubwa, lakini sio macho. Macho unayahitaji sana. Macho ni ya muhimu sana. Macho yanakusaidia na mengi. Macho yanakusaidia hata kwenye kufanya maamuzi, na lazima ujue kuyalinda macho. Sasa kwenda haraka kidogo, hii milango mitano ya ufahamu. Unasikia neno ufahamu? Ni kwa sababu hii milango mitano inafanya kazi na ubongo wako. Hii milango mitano, watu wa Mungu, inafanya kazi na ubongo wako. Kwa hiyo wakati unalinda macho, lazima ujue pia kulinda ufahamu wako, kwa sababu kinachopita kwenye macho ili kuweze kutafsirika, ili kiweze kutambulika, lazima kwanza kiende kwenye ufahamu. Ufahamu uweze kutafsiri ni kitu gani hicho. Halafu ufahamu unapeleka majibu wewe kutambua kwamba yule ni Pastor Nnunu, yule ni Stella, yule ni Donis Junior, kwa sababu ubongo umefanya kazi sawa sawa kutafsiri ulichokiona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisikia jambo, lazima hilo jambo lilolisikia au neno lilolisikia lazima liende kwenye ufahamu, kwenye ubongo, litafsirike, lieleweke, ili sasa likieleweka, ufahamu, nisikilize watu wa Mungu, ufahamu unatuma ujumbe kwenye viungo vinavyohusika na hilo neno. Kwa hiyo masikio yakisikia neno imba, yanapeleka haraka kwenye ubongo. Ubongo unatafsiri, unatuma ujumbe kwamba ni kuimba, ndio mwanadamu anaimba. Ubongo ukipata shida, utasikia neno imba, ubongo hauwezi kutafsiri, mtu anabakia kimya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu ya muda sitaweza kwenda kupitia vyote hivyo, nitakwenda kwenye vichache, lakini nataka kwanza uelewe umuhimu wa macho na masikio na ubongo, namna ambavyo lazima vifanye kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupeleka kwenye maneno machache ambayo yatakusaidia tunavyoendelea mbele, na nataka nikuahidi kwamba sitachukua muda mrefu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ninataka uelewe kwamba katika kuiangalia maneno ya Mungu na namna ya kutambua hasara na uchungu ulioambatanishwa na ulichokipenda sana, ili kuweza kuelewa vizuri, nataka uelewe kwamba masikio yakisikia, macho yakiona, yanapeleka kwenye nini? Kwenye ubongo. Ubongo ukitafsiri unapeleka sehemu mbalimbali, lakini mahali napopaogopa kuliko vyote ni kwenye moyo.
Neno baya likisemwa likapita kwenye akili, akili ikalitafsiri kwamba ni baya, kama likienda kudondokea ndani ya moyo, kuna athari zitaanza kujitokeza. Biblia yako inasema katika kitabu cha Methali sura ya 4 inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi ya uzima. Kwa hiyo nachojaribu kufundisha ni umuhimu wa kulinda macho yako na umuhimu wa kuwa mwangalifu na unasikiliza nini, ili uweze kujua kwamba haya yote yanayoonekana kwa macho na kusikika kwa masikio huwa yanakwenda moyoni. Maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyolinda, kwa sababu huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kitu kikipita masikioni kisilindwe, kikapita kwenye macho, kitakwenda kwenye moyo. Bwana asifiwe sana. Inabidi nichukue break kidogo, dakika moja, niweze kumwachia mtafsiri apate kutafsiri kidogo anawatafsiria. Sasa nataka tuyaangalie macho. Tusome mistari michache kwenye point number 1 ya kuhusu macho. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 22 na 23 na Mathayo sura ya 5 na mstari wa 29, utayakuta haya maneno. Naomba unisikilize ninavyoendelea. Anasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Anaendelea anasema, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na nini? Utakuwa na giza. Anasema basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Anatueleza umuhimu wa jicho kuona, kwamba jicho linapoona ndipo mwili wako unakuwa na nuru, ndipo unaweza kuona ambavyo viko karibu yako, ndipo unaona jinsi ulivyo, ndipo unaona namna ya kutembea, ndipo unaona namna ya kufanya maamuzi kutokana na unachokiona. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Lakini unapoendelea mbele unakuta macho haya sio tu kwamba ni ya muhimu, lakini lazima pia uelewe kwamba haya macho lazima ujue kuyalinda na uelewe yako macho tena mengine ya ulimwengu wa roho, macho ya ndani. Haya macho ya ndani yanapokosa kufanya kazi, ni rahisi kutumbukia kwenye mashimo. Ni rahisi kuona kitu kwa macho ya nje ukakitafsiri kwa nje, ukashindwa kuona na jicho la ndani, usijue au usione kuna hatari gani kwa hicho ulichokiona. Macho ya ndani yasipofanya kazi, kutakuwa na giza ndani. Biblia inasema hapa, jicho lako likiwa bovu, Mwili wako wote utakuwa na giza. Jicho la ndani likiwa bovu, ndani yako kote kutakuwa na giza. Na kwa sababu ya kutokuwa na jicho la ndani, wengi tumefanya maamuzi tukatumbukia kwenye matatizo kwa sababu kulikuwa na giza ndani, hatuoni ambacho tunapaswa kuona katika ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Nitakimbia haraka kidogo kwa sababu muda unazidi kutukimbia. Paulo akazungumza katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, akasema maneno haya. Efeso sura ya kwanza mstari wa 18 akasema, I pray, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Tulia hapo hapo kwanza. Narudia tena. Paulo anazungumza maneno haya ya muhimu sana. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Haleluya. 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 Leo kanisa tunahitaji macho ya ndani yatiwe nuru, kwa sababu giza limesababisha tukafanya maamuzi hatari sana. Watoto wengi wa kiroho leo wanafanya maamuzi yanayosikitisha kwa sababu jicho la ndani liliingia giza. Giza, nataka uelewe kidogo katika ulimwengu wa roho. Giza sio lazima liwe huoni kabisa. Giza unaweza kuona lakini usitambue kuna nini hapa. Giza pia unaweza ukakiona kitu kwa sababu ni giza, usikitafsiri ilivyo. Giza inaweza pia ikamaanisha kwamba unaweza ukakiona kitu ukakidhania isivyo. Giza linamaanisha unaweza kukiangalia kitu ukakihukumu visivyo. Na leo kanisa la Mungu na Wakristo leo liko giza ndani yetu. Tunaangalia vitu katika giza, hatujui kwamba kuna giza. Tunatafsiri vitu vibaya, tunahukumu vibaya, tunatofautisha vitu vibaya, tunapotea, tunajikuta tunakwenda kusiko. Na leo wengi tunaangamia kwa sababu jicho la ndani halioni vizuri. Mungu atusaidie sana kanisa la Mungu. Yako maamuzi tunafanya leo ni hatari. Paulo analiombea kanisa, anasema macho yao yatiwe nuru, macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Uko wito wa Bwana wa kumpenda, wa kumtumikia, mwito wa Bwana wa kumheshimu, wito wa Bwana wa kumtii, wito wa Bwana wa kumsikiliza, wito wa Bwana wa kupendana sisi kwa sisi, wito wa Bwana wa kumheshimu Mungu, wito wa Bwana wa kuheshimu watumishi wa Mungu, wito wa Bwana wa kutembea katika utakatifu, wito wa Bwana wa kuomba, wito wa Bwana wa kumjua Mungu. Paulo anasema wapate wamjue, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kuna giza limeingia katika mioyo yetu wa Kristo. Hatuwezi kujua tumaini la mwito wa Bwana. Hatuwezi kujua utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu katikati yetu. Hatuwezi kuona, hatuwezi kujua kwa sababu macho ya ndani hayaoni.
Mungu atusaidie. Nimesema Mungu atusaidie. Nimesema Mungu atusaidie. Naposogea kumaliza ujumbe wangu leo, nakaribia kumaliza ujumbe wangu, nataka kuanza kabisa kwa kumaliza haraka nikupeleke katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza, tuyaangalie macho ya nje yanavyoweza kuleta hasara na uchungu katika vitu tunavyovipenda. Pastor Nnunu atanisaidia kusoma habari hii ambayo wote tunaifahamu. Hatutaisoma kwa urefu wake, tutaisoma tu kidogo. Hebu angalia namna ambavyo jicho linaweza kukuingiza pagumu sana. Mungu atusaidie. Nimesema Mungu atusaidie. Pastor Nnunu atakwenda kusoma katika jina la Yesu.
Amen. Nitasoma kwa jina la Bwana. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Aha. Tulia hapo kwanza. Tunamkumbuka Samsoni. Haleluya. Tunamkumbuka Samsoni. Alikuwa nani? Mnadhiri, si ndio? Tunamkumbuka Samsoni. Alikuwa nani? Mnadhiri wa nani? Wa Bwana. Kwa maana nyingine alichaguliwa tangu tumboni mwa mama yake. Na sio kwamba yeye hakujua, maana alipozaliwa aliambiwa na wazazi walihakikisha hakatwi nywele, na mwongozo wazazi walipewa namna ya kumtunza Samsoni, wakamfundisha njia ya Bwana mpaka akafikia mahali akaanza kumtumikia Mungu, kwa sababu aliitwa Samsoni kama mwamuzi kwa nyumba ya Bwana. Sasa hebu angalia aliyeitwa kuwa mwamuzi, namna ambavyo macho yalimuingiza kwenye matatizo na machungu na hasara, kiasi kwamba aliweza kufupisha maisha yake tena vibaya sana. Tuendelea kusoma mstari wa pili.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha.
Watu wa Gaza wakaambiwa, aha, aha, sikiliza, sikiliza, sikiliza habari hiyo. Samsoni kamuona nani? Kahaba. Ametumia nini? Macho. Akamuona kahaba, macho ya nje yakaona, macho ya ndani yakaona giza. Akaingia nyumbani kwa kahaba katika mji wa maadui zake. Sijui niongee kwa Kiswahili gani na lugha gani upate kunielewa vizuri. Nataka uangalie how serious. Nataka uangalie namna ambavyo ni hatari sana macho ya ndani yakiwa na giza. Macho ya nje yanaweza yakaona kitu, lakini giza likawa ndani, usione hatari ya jambo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Samsoni akaingia katika nyumba ya kahaba, akakaa huko. Watu wa Gaza wakaambiwa, yani maadui, wakaambiwa kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha. Wale maadui, nisikilize kwa makini, maadui wa Samsoni wanaitwa lifetime enemies.
Jesus.
Mnasikia?
Nakusikia.
Lifetime enemies.
Mungu wangu.
Kuna aina za maadui. Kuna maadui wana njaa, sema wana njaa. Na kuna maadui wanatafuta upenyo, opportunity. Mahali pa kukukana anakukana ili apate opportunity. Mahali pa kukupenda anakupenda ili apate nini? Lakini ni adui wa siri. Mahali pa kukufurahia anakufurahia. Mahali pa kukuzungumza vibaya anakuzungumza vibaya. Lakini pia yupo adui aliyekusudia kuwa adui maisha yake yote, wewe na ndugu zako wote, Adui kwako atakushughulikia wewe na watoto wako na kizazi chako, hatajali, maana yeye ni adui wa kudumu. Samsoni akasahau kwamba nimeingia kwenye mji wa adui zangu ambao ni wa kudumu. Maadui ambao hawasinzii wananitafuta. Walipopata habari kwamba ameingia kwenye mji, wakamzingira, wakakaa usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha. Hakuna kitu hatari adui akipata nafasi ya kupenya mahali ulipo alafu akanyamaza kimya na wewe humjui kama ni adui. Hivi mnanisikia kweli? Masikio yenu yanasikia? Nafundisha kuhusu macho na masikio, inabidi mnisikie kwa kweli, kwa sababu kuna wengi wetu hapa ndani bado tunaendelea kujifunza kutambua, kuwagundua maadui. Narudia tena, kuna wengi wetu hapa ndani bado tunajifunza namna ya kuwagundua maadui. Kuna maadui wanaitwa secret enemies, maadui wa siri. Tena wako wale ambao ni wataalamu, kumgundua ni kazi, kwa sababu uadui wake uko wapi? Ndani, sio hapa. Hapa nje anakutabasamia vizuri, mdomoni anaongea vizuri. Kimwona mzee wangu pale anasema, mzee umependeza kweli leo. Yaani wewe mzee mimi nakupenda sana. Moyoni mwake anasema wewe siku moja nitakushughulikia wewe. Akikutana na mzee anampa labda dola 20 au dola 10. Anasema mzee, yani wewe mzee mtu mzuri sana. Ni dola 10 tu na dola 20 na dola 5. Hakupi dola 100. Hakupi dola 100. Kwa hiyo nje unaweza ukasema yani huyu ni kijana mzuri sana. Unahitaji na macho ya ndani sasa kuona kweli hivi hii dola 20 anayonipa ni ya kufurahi tu au kuna mpango nyuma yake, au kuna jambo nyuma yake, au kuna kitu nyuma yake. Kuna dola zingine ni kwa ajili ya kukusinzilisha. Kuna zawadi zingine ni kwa ajili ya kukuzubaisha. Kuna maneno mengine mazuri kwa ajili ya kukufanya uzubae. Yaani wewe, yani napenda magari yako yalivyo. Mungu alimbariki Shukuru na magari mazuri. Lakini nakuhakikishia sio kila mtu anayapenda magari yake. Nakuhakikishia sio tu kwamba magari, kuna watu hawapendi hata mafanikio yake. Na shetani ni miongoni mwa wanaoshughulika. Ni kazi kuwajua maadui wa siri, kazi sana. Lakini jambo zuri ni kwamba Samsoni alijua Wafilisti, alijua Wafilisti kabila nzima, wamefundisha mpaka watoto wao, wamefundisha mababu na mabibi na kila mmoja, familia nzima, kabila zima, kwamba Samsoni ukimwona mahali huyo ni adui wa kudumu. Mtoto akizaliwa bado ni mdogo mdogo, anaambiwa wewe, kuna mtu anaitwa Samsoni. Huyo Samsoni ni adui yetu sote. Pamoja na kuyajua hayo, Samsoni anamwona kahaba wa Wafilisti. Huyu kahaba, ni vile muda hautoshi, na watu wa Facebook mnanifuata, ni vile muda hautoshi. Tutafute neno zuri. Ni mwanadada, mwanadada mzuri, amejipanga, anajielewa. Acha hawa wanadada ambao naelewa kuna hawa wanadada ambao hawajipanga vizuri. Bwana, kuna wanadada wamejipanga, hata anavyotembea anatembea amejipanga. Sio sisi unatembea kama vile miguu ina matatizo. Naelewa? Kuna wadada wakitembea mtu kama haujatulia rohoni unazubaa hivi. Ha? Unazubaa? Unajigonga. Mama ananisaidia, mtumishi wa Mungu ameanza kazi. Kuna wadada bwana, mume wako akizubaa amekwenda.
Cheza we mama ananiambia taratibu taratibu. Mama, hapa ni pakupigilia msumari hapa. Niache kidogo, nipatie kidogo dakika moja. Kuna wadada bwana, sio mchezo. Wanja inapakwa kwa utaratibu, sio tu na siliba siliba tunapaka paka haraka haraka. Na nisubiri, ngoja dakika moja tu kwenye kioo umeenda hapo. Unapaka paka. Haya, huyu mwanadada wa hivi ni yeye ndio kazi yake. Anakaa kiti kwenye kioo na vifaa vya kazi na rangi mbalimbali za wanja na vifaa mbalimbali. Kuna kifaa kabla hujapaka wanja kwanza unahakikisha kwanza hii inaitwa nini? Inaitwa nini? Nimesahau. Kiswahili, eyelash ndio nini? Tuongee Kiswahili. Inaitwa nini? Nyusi, nyusi, thank you, thank you. Nyusi, nyusi kwanza inabidi kwanza ikatwe vizuri kwa utaratibu. Acha hizi nyusi zetu za kiha zimeotaota tu zinatokea tokea tu. Lazima ikae, hata kama imetokea vibaya ulipozaliwa, ukishakuwa kahaba mambo ya kuzaliwa yanabadilika, unatengeneza. Ndio maana ukienda kuchumbia siku ya harusi umekula mkenge. Maana kila mtu amejitengeneza, sema amejitengeneza. Mbona mnaitika kama vile hamtaki? Haleluya. Haleluya. Kahaba huyu ni professional. Na lazima umueleze vizuri, kwa sababu kama ana uwezo wa kumzubaisha Samsoni mnadhiri wa Bwana, wewe. Unanielewa? Kama ana uwezo wa kumzubaisha mnadhiri wa Bwana, lazima alikuwa acha Bwana. Acha kabisa. Kitenge, sijui kama alikuwa anavaa kitenge na sio anatoka nchi gani. Kitenge anachovaa sio hivi vya kwetu hivi, unakipitia tu kimekaa kaa tu. Kitu kinashonwa vizuri, yani kitu vimekaa vizuri, akianza kutembea. Akina dada Mungu amewabariki. Unajua kina dada unaweza usiongee ukapita tu mahali. Sisi wanaume tukajikusanya. Namba yake ya simu, namba yake ya simu. Anaitwa nani yule? Anaitwa nani yule? Yule anaitwa nani yule? Yani unaenda tu. Hujaongea kitu, umepita. Umepigia pigilia perfume hiyo mama. Kwa hiyo macho yetu yakiona perfume ikapita kafika. Halafu mume wako haombi.
Hey.
Hajajaa kwenye neno.
Hey.
Utakuwa bi mdogo. Utaitwa bi mdogo anakwambia. Haleluya. Nimesema haleluya. Muitikeni. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Samsoni pamoja na nguvu zake za kung'oa mageti, Samsoni pamoja na nguvu zake za kupiga watu vibaya vibaya, alipofika kwa kahaba aliweka vifaa vya vita chini.
My goodness.
It's very serious.
Wow.
Very serious. Kahaba mwenye uwezo wa kufanya uweke vifaa vya kazi chini.
Mungu wangu. Vifaa vya kazi.
Kahaba anakufanya usahau kwamba una mke na watoto wanne.
Mungu wangu.
Usicheze. Kahaba anakufanya usahau wewe ni mchungaji. Na utajitangaza mimi ni mchungaji. Na unavaa tai na koti. Na una watoto wanne, wa kwanza anaitwa Donis. Unafanya mchezo wewe. Huyo kahaba sio mchezo. Samsoni akasahau wito.
Wow.
Lakini ukisoma umetulia, anasema macho yake yakamuona kahaba.
Mungu wangu.
Kwa maana nyingine asingeona yaliyotokea baada ya kuona, yasingetokea.
Oh.
Kwa hiyo macho ndio yalikuwa tatizo kwanza. Lakini sio macho peke yake. Mara nyingi macho yakiona kitu yanakwendaga kuchokonoa katabia fulani ndani. Macho yakiona, mlevi akiona kinywaji, ile pombe anayoipenda, ile tabia yake ya ulevi inaanza kuzungumza naye. Twende, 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 hey, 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 twende, twende, twende. Si ndio? Anachemzana, nisaidia, anachemka. Kwa sababu macho yameona, yamekwenda kugusa tabia.
Wow.
Ndani ya Samsoni kulikuwa na kauovu ambako hakakufanyiwa kazi. Kulikuwa na katabia ambako hakukufanyiwa kazi, hakakuzibwa mapema, hakakukatwa mapema. Tunavyoendelea mbele utaona namna ambavyo kulikuwa na tatizo hapa. Watu wa Gaza, maadui, wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha. Yaani kimya, utafikiri wana maombi. Haleluya. Yeah, maadui. Yeah. Kimya kama wana maombi, wanavizia getini, wakisema na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutafanya nini? Tutafanya nini? Tumuue. Maadui waliokusudia. Hawa sio wale maadui ambao wanajificha ficha. Unaelewa? Hawa wanamaanisha. Verse number 3, mstari wa 3. Tunakwenda kumaliza, watu wa Mungu. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, vichezo vikamcheza, akashtuka. Ka ujumbe fulani. Mungu ni wa ajabu sana. Ukiwa mtumishi wa Mungu na Bwana amekupa mafuta yake, kuna vitabia ukiendelea navyo mafuta hayatoki haraka. Ukiendekeza sasa, ile taa na upako vinazimika kidogo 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 kidogo. Angalia. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akang'oa pamoja na komeo lake kwenda kazi. Yaani jamaa alikuwa na nguvu, sio mchezo. Haleluya, haleluya. Nguvu zikamjia. Hizi nguvu hakuzitumia kule kwa Delila, maana kule kulikuwa kuna nguvu nyingine iliyomfanya akasinzia. Mungu atusaidie, nisiende ndani sana nikakukoroga, lakini kule alizubaishwa akazubai kabisa. Hapa nguvu zikamjia, akang'oa geti lote, akabeba mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Verse number 4. Angalia tena shida nyingine hiyo. Angalia. Ikawa baada ya hayo, Samsoni akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake nani? Delila. Verse number 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake. Anatupiga sana huyo, anatuvuruga kweli kweli. Tumetafuta njia mbalimbali tumeshindwa. Mstari wa kwanza, macho yake akamuonesha kahaba wa kwanza, akamkimbia. Mstari wa 4, kamuona kahaba mwingine Delila. Sasa unajiuliza, wewe Samsoni, yani kama tukimuita tukaongea naye hapa, unamuuliza hivi Samsoni, kwa mfano angekuwa ndio amekuja Samsoni ametumwa kutupigania sisi ANBC, kutusaidia, tulindwe. Halafu unakuta anakwenda kushirikiana na maadui, anakwenda kwenye kambi la maadui. Natamani mmoja hapa ndani muanze kuongea hivi, Samsoni, hivi una akili gani kweli wewe? Yaani wewe kweli kabisa umesahau kabisa. Anaendelea anasema kwamba wakuu wa Wafilisti wakamwambia yule mwanamke, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake. Twende mstari wa 6.
Verse number 6. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Anakuwa wazi. Hivi mtu anataka kufungaje ili akutese? Mpaka anakuambia na kwamba mpaka mtu anakuambia hivyo ni kwamba kuna hali ya uzezeta umekushika, kuna hali fulani ya kuzubai imekushika mpaka mtu anakuambia. Sema nguvu ya mapenzi. Wengine hata kutamka mtamki. Sema nguvu ya mapenzi. Kwa kufupisha ili nimalize, Samsoni hakumwambia ukweli mara kadhaa mwanzoni, akawa anamdanganya. Lakini ukiendelea mbele, ikafika mahali Delila akabadilisha aina ya penzi alilokuwa anampa Samsoni. Watu wa Mungu, na hasa ninyi ambao tumekulia kanisani, kuna maeneo tusisogee kabisa. Mnanisikia? Hamnisikii? Wale tuliokulia kanisani au wale ambao tulikuzwa ndani ya nyumba ukazuiliwa kwenda kwenye onja onja, kwenye onja onja huko. Ukakaa huko. Kuna mahali tusisogee.
Yes.
Ha? Tushike maadili, usisogee, kwa sababu kuna wataalamu huko. Utasahau Biblia. Utaingia mahali na Biblia, utatoka una Biblia. Nakwambia utaingia unaimba pambio mahali, utatoka umesahau pambio. Utaingia umejaa mawazo ya kimungu utatoka umejaa mawazo ya yule ulikuwa naye. Ni hatari sana. Delila akabadilisha aina ya penzi, kwa sababu haiwezekani huyu mnadhiri afike mahali aanze kusema siri ya kuuawa kwake.
Yeah.
Lazima kuna kitu kilifanyika.
Yes.
Sidhani kama ni kindoki ya kawaida. Penzi. Delila akageuza kibao. Na Mungu atulinde vijana wa baba, wa mama, wachungaji, tujijue tumeitwa kuwa waamuzi, kuwa walezi wa kuwatunza watoto wetu wa kiroho. Tukae mbali na vitu vinavyofanana na Delila. Tukae mbali na maeneo yanayofanana na Delila. Tukae mbali na raha zinazofanana na Delila. Zitatuzimisha, tutasahau Biblia, zitatuzimisha, tutalisahau neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Delila akabadilisha style. Style aliyoifanya ilimsababisha Samsoni, Biblia inasema akasema moyo wake wote. Moyo wake wote akamwambia Delila. Kwa kufupishia, aliposema moyo wake wote, after he told all of his heart, Delila akawaambia maadui, wakaja wakamkamata, walivyomkamata, Biblia yako inasema cha kwanza walichokifanya wakatoa macho, wakang'oa macho ya Samsoni. Kwa nini wanakimbilia kwenye macho? Sio masikio, sio mdomo, wala sio mikono iliyokuwa inawapiga sana, mikono iliyokuwa inawabomoa, mikono iliyokuwa inawatesa. Walikimbilia kwenye macho, kwa sababu mikono inategemea. Usipokiona kitu utakipiga. Halo, usipokiona kitu utakipiga, haiwezekani. Wakatoa macho, wakamkamata, wakamfunga. Halafu mfalme akafanya sherehe kubwa Ya kushangilia namna ambavyo wamempata Samsoni. Nimalize kusema kwamba Samsoni kwanza kabisa alipata hasara ya kupoteza wito alioitiwa na Bwana. Hasara nyingine aliyoipata, alipoteza ukaribu na Mungu aliyemwita. Hasara nyingine aliyoipata, alipoteza kusikia sauti ya Mungu. Hasara nyingine aliyoipata, nguvu alizokuwa zinamjia wakati wa vita hazikuweza tena kurudi. Akapoteza nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Akapoteza, akapata hasara, lakini macho yaliungana na tabia ya ndani yakamtia hasara kubwa sana. Macho ya nje yaliungana na tabia mbaya ndani iliyojificha. Leo ni watu wa Mungu, sijui ndani yetu kuna nini, sijui ndani yetu kila mmoja kuna nini, lakini katika jina la Yesu, tabia yoyote inayoweza kukufanya ukaingia hasara ninaizimisha kwa jina la Yesu. Tabia yoyote inayoweza kukutia hasara naizimisha kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu ninaiteketeza, naizimisha kwa jina la Yesu. Maumivu sasa, hizo zilikuwa ni hasara alizozipata. Maumivu aliyoyapata, kwanza walitoa, sidhani kama walitoa macho peke yake, walikuwepo watu walikuwa wanamgonga gonga makonzi. Unaweza ukamkamata adui usimkonge gonge makonzi kweli? Kama ninyi, kama sisi wa Afrika kweli, eh? Umemkamata mtu anakuudhi kweli kabisa, unaona kabisa huu utamgonga gonga makonzi, eh? Hata mtu mpole ukimkamata mtu anayekuudhi, eh? Zungumza na mwanamke, umemkamata mwanamke ambaye anamuiba mume wako. Halo? Umemkamata, una uwezo wa kumshughulikia, maana anakutesa kwenye ndoa. Utakapo nasema kwamba basi mimi nakuombea tu Mungu akusaidie, nakuombea tu Mungu mwenyewe atanilipia, nakuombea tu. Nani ninyi mnavyowaona kina mama humu ndani?
Mitama.
Siwaoni mnafanana hivyo. Mungu atusaidie sana. Eh? Unamuona Safi hapo alivyo mpole. Gusa shukuru, utasikia kazi. Hata kama ni mjamzito atakuwa kama vile kasichana ka miaka 16. Mungu atusaidie sana. Akapata uchungu wa kupigwa, akang'olewa macho bila ganzi. Unajua inavyouma? Wakang'oa macho, halafu maandiko yasemi akapelekwa hospitali kutibiwa madonda ya macho aliyong'oa. Hayo ni machungu yaliyokuwa yamejificha kwenye penzi alilokuwa haoni kwamba nyuma ya ile penzi na Delila kuna machungu. Jamani, nyuma ya ile penzi na Delila kuna hasara mbaya sana ambazo zingine hauwezi kurudisha. Hasara zingine you will never recover, you will never recover. Hakuona. Ninawatia moyo, ukikipenda kitu tutumie muda kumwomba Mungu sana ili macho ya ndani yafunguke, tuone ukweli na uhalisi wa hicho tunachokipenda. Leo tuna ndoa nyingi zina machungu. Leo tuna ndoa nyingi zina mambo magumu. Leo tuna mahusiano na maumivu makubwa. Leo kuna mahusiano yamewatia hasara watu. Mtu alikuwa amefanikiwa vizuri kabla hajaoa au kuolewa, alipoingia kwenye mapenzi ya hasara kubwa kubwa zikatokea. Leo kuna watu hawaongei mdomoni, lakini ndani wanajua hasara walizoingia. Kuna kazi tulizipenda, kuna watu tuliwapenda, kuna miji tuliipenda, kuna vitu tulivipenda. Kuna watu anapenda kitu kiasi ambacho kwa gharama yoyote ile lazima akinunue. Tumuombe Mungu atusaidie macho ya ndani yafunguke, tuyaone yale ambayo Macho ya nje hayawezi kuona. Tuweze kuona uhalisi wa jambo, tuweze kuona hatari ya jambo, tuweze kuona kama kuna hatari au hakuna hatari, tuweze kuona kuna hasara au hakuna hasara, ili tujilinde na machungu. Machungu mengine yanakaa milele, maumivu mengine yanakaa milele, hasara zingine zinakaa milele, mpaka watoto wetu wataona hasara, wajukuu wetu wataona hasara, wananchi wataona hasara, kanisa litaona hasara. Kuna vitu siwezi kugusa na wewe huwezi kugusa, maana ni hasara kwa kanisa. Leo kanisa limeingia hasara kubwa, watu wamemwacha Mungu, watumishi wamemwacha Mungu, wamepotea, waimbaji, wainjilisti, manabii. Mungu atusaidie. Shetani analiangamiza kanisa. Macho ya rohoni yafunguke jamani, macho ya rohoni yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Everybody stand, everybody stand, everybody stand in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. We're going to pray. Tutakwenda kuomba kwa dakika chache. Lakini nataka unisaidie baada ya haya mafundisho. After this prayer, find more time to pray for anything you have fallen in love with. Ask God to open up your inner eyes and reveal to you any hidden things that you are not aware of. Your consciousness has to come back. Your spiritual consciousness must come back. Utambuzi wako wa ndani lazima urudi. Utambuzi wako wa ndani lazima ukurudie. Utambuzi wako wa ndani lazima ukurudie. Kwa kitu chochote umekipenda, Mungu akusaidie upate kuona yaliyojificha katika jina la Yesu. Baada ya maombi haya, pata muda wa maombi peke yako, ombea vyovyote unavyovipenda. Bwana akuepushe na machungu usiyoyajua katika jina la Yesu. Kila mmoja inua mkono wako wa kulia. Everybody lift up your right hand. Everybody lift up your right hand in the name of Jesus. Everybody lift up your right hand in the name of Jesus. I'm going to ask Pastor Nnunu to come and pray for every one of you. We do not want to see any one of you lost. We do not want to see any one of you experience pain and losses. We don't want to see anybody and everyone and anybody among you to go through a pain that you cannot avoid today. Hatutaki kuona mtu anapita kwenye machungu na hasara ambazo unaweza kuziepuka leo katika jina la Yesu Kristo. Pastor Nnunu atakwenda kuomba na akimaliza kuomba tutaweza kufunga ibada yetu kwa jina la Yesu.
Haleluya. Nitakwenda kuwapa wale wanaotaka kumpa Yesu kwanza sala ya toba, alafu baadaye tutaomba.
Katika jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kama unataka kumpa Yesu tena maisha yako, haleluya, tutakwenda.
Yeah. If you want to give your life to Jesus again, if you want to be born again, if you want to give Jesus your life again,
Semeni: Baba, katika jina la Yesu,
say, Father, in the name of Jesus,
tunakuja mbele zako tena,
we come before you again.
tunaomba utuoshe,
We ask you to wash us.
tunaomba utusamehe dhambi zetu,
We ask you to forgive our sins.
tusamehe uovu wetu,
Forgive our evil.
hata yale ambayo hatuyakumbuki,
Even the things we do not remember.
tunaomba utusamehe.
We ask you to forgive us.
Ufute majina yetu katika kitabu cha hukumu,
Erase our names from the judgment book
upeleke majina yetu katika kitabu cha uzima.
and write them in the book of life.
Tunakuhitaji Bwana.
We need you, Lord.
Tumejua ya kwamba hatuwezi kuishi bila wewe.
We have realized we cannot live without you.
Karibu ndani yetu,
We welcome you in us.
weka makao yako ndani yetu, na sisi tunataka kutembea na wewe.
Dwell in us. Now we want to walk with you.
Tunaomba utusaidie
We ask you help us.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mfalme wetu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mwamba wa milele, mwenye mamlaka yote, tunakisogelea kiti chako cha enzi, Tunasogea makaoni mwako, mfalme wa rehema, tukikuomba rehema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Neno hili ni neno zito, neno hili ni neno linatisha Bwana, kwa maana kwa ajili ya tamaa zetu tumepoteza vitu vingi kutoka kwako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Wengine tumepoteza kuona, wengine tumepoteza sehemu zetu, wengine tumepoteza karama kwa sababu tuligusa tusipopashwa kuvigusa.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunaomba ukaturehemu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunaomba ukatusaidie tena Bwana, ukatunenea yaliyo mema tena tupate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Mwana wa Mungu, kaingie ndani yetu kwa jina la Yesu, kwa maana aliye na mwana na uzima katika jina la Yesu.
Ena mama mande debo ilabaki patalamanda daba. Erondo robo rondo roma mandia basu.
Tusaidie Bwana mchana wa leo, fungua macho yetu ya rohoni tupate kuona katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, kwa jina la Yesu.
Fungua vifungo vya ibilisi katika jina la Yesu.
Fungua, fungua kwa jina la Yesu.
Kuna yale tuliyotegemea sio yako, kwa maana amelaaniwa mtegemee mwanadamu na vitu katika jina la Yesu Kristo, bali amebarikiwa kutegemea wewe na kukufanya kinga yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo tufungue,
Ndio Bwana.
mchana wa leo tusaidie.
Tusaidie kwa jina la Yesu.
Wengine tumeshindwa kutumika na wewe kwa sababu masikio yetu tunaruhusu, tunasikia mambo mabaya ambayo yanatufanya hatuwezi kuendelea na wewe.
Ndio. Ndio, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie mwana wa Mungu, tusaidie Mungu wa utukufu wote, katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Tusaidie mtakatifu. Tusaidie mfalme wetu. Kwa jina la Yesu.
Wengine tumepoteza nafasi zetu kwa sababu ile mwovu amechukua ile hali ya mioyo na zile tamaa za mioyo yetu, akatengeneza vyake.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ukatuhurumie Bwana, tuhurumie Mfalme, kwa huruma zako za milele.
Kwa damu ya Yesu. Ndio mfalme. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tukamtambue adui wa milele, tukamtambue adui wa kudumu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hey!
Kwa jina la Yesu.
Adui wa kudumu ashindwe katika maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Tunajikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Ndio mfalme. Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Tumpigie Mungu makofi, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. You may be seated in the presence of God. Hallelujah. I would like to thank those of you who joined us on Facebook. Ningependa kuwashukuru wote ambao mmejiunga nasi Facebook leo. Asanteni kwa sadaka zenu, lakini zaidi sana asanteni kwa kulisikia neno la leo. Ni neno ambalo ukilishika ukalifuata litakuepusha na mengi ambayo yana vitu vimejificha na huvijui. Tunawapenda, Mungu awabariki sana. Tunathamini sadaka zenu, tunathamini kuheshimu madhabahu hii, tunawapenda kwa moyo wote na tunawaombea. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.